Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye uchambuzi wa masuala ya kabumbu, na hapa niko na NASIR KHALFAN ambapo leo tunaenda kuangazia masuala mbalimbali ya kisoka, hususan tunaenda kuangazia wekundu wa Msimbazi Simba, kana kwamba wameshajipata, na Nasir atatoa takwimu zake kwa kile kitu ambacho walichokionyesha hivi sasa. Nasir, mo vipi?
Alhamdulillah, vipi nawe?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Pengine tuanze kwa Simba Sport Club, kana kwamba sasa hivi tayari wameshajipata, manake kila sehemu wanaongoza, wameongoza kwenye group lao, pia hata kwenye ligi wanaongoza wenyewe.
First wanaendelea vizuri. Nafikiri wanaendelea na mapambano, sio kwamba tayari wameshafanikiwa. Wameongoza kwenye group lao Confederation, wameenda hatua ya robo finali, sio mara ya kwanza wao kufanya hivyo. Na ndio hatua ambayo wanaishia mara kwa mara. Kwa hiyo wanaangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaipita hatua hiyo. Kwenye ligi pia wanaongoza kwa tofauti ya alama moja. Gap bado ni dogo sana, tofauti yake yeye na mtu ambaye anamfuatia bado ni ndogo sana. Kwa hiyo bado hayupo kwenye nafasi ya kusema kwamba ameshafanikiwa, lakini kwa alipo mpaka hivi sasa ameanza kupambania, unasema unapambania matarajio yao. Yes, unajua wakianza wanataka ligi, wanataka zaidi ya robo finali, kwa wanaanza kupambania malengo yao vizuri sana. Kwa mpaka hivi sasa wapo kwenye njia ya kupambania malengo yao, lakini huwezi kusema kwamba wamefanikiwa.
Pengine vijana kwa asilimia kubwa hivi kana kwamba Mwalimu Fadlu tayari ashaelewa kikosi chake jinsi ya kuwatumia, na Simba Sport Club kana kwamba wamenufaika na wachezaji ambao wana uchu na mafanikio.
Of course Fadlu anafanya kazi nzuri sana. Nafikiri na mpaka hicho anachokifanya hivi sasa yupo ahead of time, yupo mbele ya muda. Anachokifanya kwanza sio kazi nyepesi. Amekuta wale wachezaji wa Simba kwanza ni wachezaji wazuri, lakini amekuta wale wachezaji wametoka, kila mtu ametoka taifa lake, ligi tofauti, ni wachezaji kwa kiasi kikubwa hawajawahi kucheza kwa pamoja. Kwa hiyo kazi kubwa aliyokuwa nayo kwanza ni kuunganisha zile talents zicheze kama team, isije ikawa ile individual mchezaji mmoja mmoja. Na umeona kwa kiasi kikubwa hilo mpaka hivi sasa anaelekea kufanikiwa kuunganisha wale wachezaji wao wanacheza kama team pale uwanjani. Then unaona jinsi ambavyo anaweza akawaset wale wachezaji kwenye miundo tofauti tofauti. Hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo ameshaanza kuwaunganisha vizuri na anaweza sasa akawatumia kwa namna tofauti tofauti. Kuna baadhi ya mechi Simba wanaweza wakacheza na mawinga wawili. Kuna baadhi ya mechi Ahoua alikuwa anatoa ufafanuzi, anaweza akacheza kama ile namba 10 kabisa karibu na mshambuliaji wa kati. Kuna baadhi ya mechi anatakiwa kudrop zaidi. Kwa hiyo ameiunganisha ile team na hivi sasa unaona anaanza kuiweka katika miundo tofauti tofauti. Hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo amesha connect vizuri na wachezaji wake. Kwa kiasi kikubwa kwa hichi ambacho anakifanya nafikiri yupo ahead of time. Angalia, nafikiri kwenye mechi dhidi ya Sfaxien, mechi ambayo Simba alishinda goli 1-0, ile mechi Kibu na Mpanzu walikuwa wanacheza kama mawinga zaidi, alafu Ahoua yupo karibu na mshambuliaji wa kati Ateba, na hata ukiangalia mazingira walipata lile goli ugenini ni setup ya Ateba kwenda kwa Ahoua, goli likapatikana. Kibu na Mpanzu walikuwa pembeni zaidi. Lakini angalia kwenye mechi dhidi ya Bravos na mechi ya mwisho dhidi ya Constantine, ni viungo watatu ambao walikuwepo karibu karibu sana. Ahoua, Mpanzu pamoja na Kibu walikuwa ni kama viungo watatu ambao wana operate zaidi between the line, Mpanzu na Kibu kwenye half space, lakini Ahoua yeye ndo ambaye alikuwa anaishi pale kwenye lile shimo kabisa kwenye zone namba 14, then Ateba anamaliza mbele. Kwa kiasi kikubwa Fadlu amefanya kazi nzuri sana, amefanikiwa kuziunganisha zile talent. Hivi sasa anaziweka uwanjani pale kwa miundo tofauti tofauti. Nafikiri walichobakisha wachezaji wa Simba ni kuwa wafanisi zaidi. Unasikia hata kauli za Fadlu baada ya mechi dhidi ya Constantine, anakuambia inawezekana ile mechi wangeshinda hata kwa goli 5-6, lakini Simba wameweka kambani mpira mara mbili. Kwa ni ufanisi tu zaidi ambao wachezaji wa Simba wanadaiwa, lakini mpaka hivi sasa kocha wao amefanya kazi nzuri sana.
Pengine asilimia zako za ubingwa kwa Simba Sport Club zimepanda?
Of course zimepanda.
Wameanza vizuri sana na hata mimi ninavyowaona hivi sasa wanavyoendelea, kwangu nawaona hapo mbele ya muda. Sikutegemea kuwaona hapa walipo, na of course credit kwa kila mtu ambaye anahusika na Simba, kuanzia wachezaji, bench lao la ufundi na mpaka viongozi wao. Unajua kitu kikubwa ni mentality. Kitu ambacho Simba hawezi kukikwepa ni kwamba msimu huu wapo kwenye kutengeneza timu, lakini unapongeza mentality za kila mtu anayehusika na Simba kwamba hata kama wapo kwenye sehemu ya kutengeneza timu, lakini hawakutaka kutumia kama hiyo reason ya wao kushindwa kupambania malengo yao ya ubingwa, kushindwa kupambania malengo yao kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo wameendelea kupush ile kwamba hata kama tunatengeneza timu tupambane mpaka tone la mwisho, alafu tuone nini ambacho kinaweza kikatokea. Nafikiri hata ikitokea labda hawapati ubingwa wa ligi, hawapati ubingwa wa Confederation, sidhani kama kutakuwa kuna lawama. Kila mtu anajua mazingira ya hii club walivyoanza msimu huu, lakini ikitokea wanapata, of course credit kwao kwa ajili wamekuwa na hiyo mentality ya kuto kutaka kutumia excuse ya wao kutengeneza timu. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza na credit wao kwa hiyo mentality ya kuto kutumia hiyo kama excuse na wao kuamua kupambana mpaka tone la mwisho linakuwaje. Nilichokizungumza mwanzoni mwa season ile ni original idea yangu kwa Simba, kile ambacho nilikiona kinaweza kikawatokea wao msimu huu, kitu ambacho siwezi kukibadilisha. Yani siwezi kusema kwamba nabadilisha zile asilimia nilizowapa Simba, lakini kutokana na trending ya mwenendo wa ligi ninavyouona, of course naona wana deserve zaidi ya zile nne, lakini siwezi kusema kwamba nabadilisha zile nne ama nilifanya makosa. Kile ni kauli ambayo nilizungumza nikiwa na akili timamu na nilikuwa najua nini ambacho namaanisha. Nilikuwa nawaona wapinzani wao walikuwa wana deserve zaidi. Kwa mfano kama Young Africans, squad ambayo ilimpa ubingwa msimu uliopita, ameibakisha na bado ameiongezea nguvu. Azam pia nafikiri walikuwa wanahitaji maboresho madogo ili kucompete zaidi, lakini nilipokuwa nikiwaangalia Simba kwa kiasi kikubwa ile first 11 yake tu ya msimu uliopita karibu nusu iliondoka. Mwanzoni karibu ligi inataka kuanza, goalkeeper wake namba 1 alipata injury kubwa, Ayub Inonga kwenye eneo la center back ameondoka. Tuliona eneo la katikati pale wameondoka wachezaji wengi sana, kina Kanute, Saa, sijui nani. Yani alobaki ni Ngoma, na Ngoma yenyewe alikuwa anaonekana ni kama anakata pumzi, hakumaliza ligi vizuri, na ndio maana hata mwanzoni mwa ligi alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Ameondoka Chama, ameondoka Saido alikuwa top scorer wa timu, washambuliaji wote waliondoka, wale kina Jobe kina nani. Kwa hiyo a lot of players ambao walikuwa ni wa first 11 wa mnyama wote waliondoka. Kwa hiyo ilikuwa unaona kabisa hii ni timu ambayo inataka kuanza kujengwa msimu huu. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo mimi ningeweza kuwapa huo mzigo mzito. Kwa hiyo ile kauli ambayo nilitoa kwamba nimewapa Simba 4% siwezi kujutia na siwezi kuifuta, lakini kwa wanachokifanya hivi sasa naona wana deserve zaidi ya kile ambacho niliwatabiria mwanzoni.
Pengine Elie Mpanzu umemwona kwenye mechi kadhaa na Nasri ulisema kuwa huwezi kumjaji mchezaji kwa mechi mbili wala mechi tatu. Sasa hivi umeshamuona Elie Mpanzu.
Ya, nimemwona ni mchezaji mzuri, ni winga mzuri. Kuna baadhi ya mechi amecheza kama winga pembeni kabisa na bado anacheza vizuri, na kuna baadhi ya mechi ambazo anatakiwa kuoperate zaidi eneo la ndani, kwenye half space zile azishambulie, inaonekana ana uwezo mzuri, miguu yake yote miwili inafanya kazi vizuri, akiwa na mpira mguuni ni ngumu kuuchukua, ana kasi, ana nguvu. Kitu ambacho sijakiona bado kwenye game yake ni kimoja tu, ni ufanisi wake upo kwenye level ya namna gani, na hicho pia nitahitaji time zaidi. Unajua kuna mchezaji kujua sifa zake kwamba ana kasi, ana nguvu, ana uwezo wa kuisaidia timu bila mpira, labda passing game yake, shoot power alokuwa nayo. Hizo ni sifa ambazo unaziweza kuziona kwa mchezaji kwa kutumia muda ambao sio mrefu. Kama sifa nilizozungumza kwa huyo Mpanzu nishaziona kwamba miguu yote miwili inafanya kazi, ana kasi, ana nguvu, anaweza kutunza mali, anaweza kucheza kama winga ile pase, lakini anaweza akacheza winga ndani ile kwamba shambulia half space hizo. Lakini kitu ambacho bado sijakiona kwake ni ufanisi wake kwenye matumizi ya nafasi. Mechi dhidi ya Constantine amekosa nafasi kadhaa. Huwezi ukatumia hiyo kama silaha kumhukumia hiyo, ajili ni mchezaji kwanza ambaye amecheza mechi nyingi hapa hajapata goli. Kwa hiyo inawezekana kuna pressure ambayo alikuwa nayo kwamba ikitokea chance anaona hii ndio nafasi ya mimi kupata goli. Kwa hiyo Kama kuna tayari kama kuna pressure fulani kwenye game yake, kwa hiyo nitahitaji kuona hii pressure na ihandle vipi, nitataka kuona ufanisi wake kadri siku zinavyoenda unakuwa ni wa kiasi gani. Kwa hiyo uwezo wake najua, lakini bado nataka kuona kipimo cha ufanisi wake unakuwa wa namna gani. Yaani mwisho wa matatizo ni kujua ufanisi wa mchezaji. Unakuwa uwanjani kuna hata ufanye kila kitu, lakini kama unakuwa sio mfanisi, unakuwa kuisaidia timu yako ni ngumu sana. Ndio kama kitu ambacho kinamkumba Kibu. Ana kila sifa ya kuwa winga mzuri, lakini bahati mbaya amenyimu, yani ufanisi sio moja ya silaha yake. Kwa hiyo anaweza akacheza vizuri, lakini hawezi kufunga goli, hawezi kuassist kwenye mtiririko ambao unaridhisha. Kwa hiyo bado hiyo inabaki kuwa dosari kwenye game yake. Kwa hiyo hata kwa Mpanzu pia naona kwamba kuna serious player pale, ana sifa nyingi nzuri, lakini nataka kujipa time ya kuona kwamba huyu jamaa anaweza akawa mfanisi kiasi gani. Zikitokea nafasi anaweza kutoa hukumu. Kwa hiyo kila kitu nishaona kwenye game yake, nahitaji kujipa time zaidi kuona kwamba anaweza kuwa mkatili mbele ya goli kwa kiasi gani.
Pengine kwa Elie Mpanzu kuna utofauti na mawinga ambao wako Simba Sport Club?
Mawinga pase wa Simba manake ni yeye, Kibu, Balua na Mpanzu, Balua, Kibu na Mutale. Chasambi mimi nimekuwa namuona toka akiwa under 20 ya Mtibwa na hata senior team ya Mtibwa. Senior team alikuwa anachezeshwa kama winga, lakini yule natural ni kama namba 10 fulani ambaye of course anaweza kucheza kama winga na kwa system ambayo Fadlu anaipenda ni perfect fit kwake. Kwa ajili ni kama mchezaji wa ndani, yani sio kama ule winga pase, ni kama anataka kuibia ndani zaidi, na Fadlu anapochezesha wale mawinga wake wanahitaji waingie ndani. Kwa hiyo hakuna excuse kwa Chasambi. System ambayo anaitumia mwalimu ni perfect fit kwake, na tumeona kwenye baadhi ya michezo ambazo game ilimkubali kwenye system ile alifanya nini dhidi ya Kagera, aliassist mara tatu na ni assist nzuri, anashuka chini, anakokota mipira, anatengeneza. Chasambi ni mchezaji mzuri sana, na naamini chini ya huyu kocha kadri ambavyo siku zinaenda anaweza, kama akituliza kichwa ataimarika. Kuna mahala tu atafika. Umri bado upo upande wake unamruhusu. Swali liloniuliza kwamba Mpanzu, of course, Mpanzu watu wana of course na lazima watu wapige mawe kwa Mutale, lakini nafikiri kwa hivi sasa kusema moja kwa moja kwamba Mpanzu kamzidi Mutale
Ngumu.
ni ngumu, kwa ajili naona mpaka hivi sasa kwao kuna kitu kimoja tu ambacho sijawaona nacho kwenye game yao ni ufanisi, madhara kwenye mpira wao wa mwisho bado sijaona. Sasa kwa Mpanzu naweza kumpa time zaidi kwa ajili yeye ana a lot of excuse, hajaingia pre-season na hii timu, ana karibu nusu ya msimu hajacheza mechi yoyote ya kimashindano. Kwa hiyo hata ile match fitness inawezekana alikuwa anakosa, lakini kabla hajaanza kutumika alikuwa hajacheza na hao wenzake kwenye mechi za kimashindano. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna ule ugeni, lakini Mpanzu nani Mutale toka pre-season yupo na timu, toka mechi za kwanza yupo na timu, mpaka hivi sasa yupo na timu, lakini sio productive. Licha kwamba akiwa uwanjani kuna baadhi ya vitu anavifanya, maeneo ambayo ana operate, ana some technique ambazo zinamsaidia kutoka hata kwenye maeneo finyu. Tatizo lake ni moja tu, ended product yake ya mwisho, mpira wake wa mwisho hauna madhara. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nafikiri unaweza ukampigia mawe Mutale, lakini kwenye vitu vingine vyote anavifanya vizuri, na ndo kitu ambacho nakiona mpaka hivi sasa kwa Mpanzu, anafanya kila kitu vizuri, perfect kabisa, lakini ufanisi wake, yani mimi siwezi kugarantia hapa kwamba Mpanzu mwishoni mwa season anaweza akakupa labda assist 10 na goli 7. Nitataka kuona kwamba kwa kweli ni mchezaji ambaye anaweza kuwa productive kwa kiasi hicho. Ni muda ambao tutatuambia. Kwa Mutale huu muda kidogo nusu ya msimu na hajaona hicho, na ni mchezaji ambaye alikuwa hana excuse yoyote. Kwa hiyo kwa hivi sasa bado nahitaji kumpa zaidi Mpanzu muda kulinganisha na Kibu. Nafikiri hakuna tofauti kubwa sana, licha kwamba inawezekana, of course Mpanzu anahitaji kumpa, lakini unajua Kibu ni Kibu ni player kweli kweli, lakini nafikiri Kibu naye kinachomdhuru ni hicho hicho, final product yake bado sio ya kuaminika. Yaani anaweza akakupa hichi alafu kesho kutwa anaweza akakunyima hicho. Angalia kwenye Confederation amefunga magoli 3, idadi nzuri sana ya magoli hiyo, lakini Kibu angeweza kuzidi hata magoli 5 kwenye hii hatua ya makundi kwenye shirikisho. Mechi dhidi ya Bravos ugenini, chance kama mbili za wazi, inawezekana unasema bahati ama nini, lakini ndio tabia yake imekuwa ni kupoteza nafasi. Angeweza kutumia zile nafasi. Mechi dhidi ya Constantine amefunga goli moja, lakini angeweza kuondoka hata na hat-trick. Kwa hiyo angekuwa, unajua, kwanza hivi ninavyosema kuna mtu anaweza kusema wewe unataka mchezaji kila kitu apatie, kila nafasi aitumie. Hakuna mchezaji ambaye anatumia kila nafasi, lakini kuna kule kuzidiana ratio ya matumizi ya nafasi. Kibu Dennis ratio ya umaliziaji wake katika nafasi ni mbaya. Kwa hiyo inabidi iwe nzuri. Yaani haiwezekani wewe kwenye mechi mbili dhidi ya Bravos na mechi dhidi ya Constantine, Kibu amepata chances zilizopungua 6 za kufunga, katumia moja. Kwa hiyo hiyo ni ratio mbaya duniani kote, hiyo ni ratio mbaya kwa mchezaji kwa kutumia nafasi. Kwa hiyo hiyo angekuwa ameweza kuiboresha kwenye hizi mechi mbili, angeweza hata kwa uchache alitakiwa kuondoka na goli 3. Na then kashafunga magoli 3. Kwa hiyo inawezekana kwenye hii group tu kama sio na tena tunazungumzia mechi mbili. Kwenye hizi mechi mbili inawezekana angekuwa ashatengeneza hata goli 4, lakini katengeneza goli 1. Kwa hiyo hadi kwenye hii group inawezekana Kibu alitakiwa amalize na goli 5, goli 6, lakini kamaliza na goli 3. Kwa hiyo ratio yake sio nzuri. Kwa hiyo hilo swali niuliza kwa mawinga wa Simba, nafikiri wote tatizo lao ama kitu cha kujiuliza kwao ni ufanisi wao mbele ya goli, matumizi yao kwenye chance ambazo zinajitokeza. Hapo kidogo ndo na swala la kujiuliza, lakini sina shaka yote na vipaji vyao ama uwezo wao kucheza mpira. Ni wachezaji wazuri mno, sema mipira yao ya mwisho kidogo ina changamoto.
Pengine tu shift kwa siku za hivi karibuni kwa kuna mjadala mkubwa sana juu ya kauli ya Gentleman Machine kuhusiana na ligi yetu, na afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akaonekana kama kumkingia kifua hivi kwenye ile kauli yake. Ile kauli yake kwa nyie wachambuzi yuko sahihi?
Wewe jana ulisikiliza sisi kipindi chetu? Hujasikiliza? Usikilizi?
Sijasikiliza jana.
Najua unasema lakini huwa unasikiliza mwenyewe.
Sijasikiliza.
Sio unasema usikilizi, nataka kuuliza umefuata nini hapa. Mimi siwezi kupinga alichokizungumza. Na kocha hajasema Yanga wametolewa kwa ajili ya udhaifu wa ligi. Alichokizungumza ni kwamba, unakumbuka vizuri alichokizungumza? Amezungumza kwamba ligi yetu haina intensity inayopatikana kwenye Champions League. Na sio tu intensity, kuna vitu vingi kwenye ligi yetu havipo kulinganisha na Champions League. Ligi yetu ina udhaifu, mimi naamini mahala. Mimi mtu yoyote ataniambia ligi yetu ina udhaifu mahala, nitaamini. Na watu wanachukua tu kauli ile na kuruka nayo, lakini hawamfuatilii yule coach toka aje Yanga. Mimi naamini ile ni kauli yake ya kuhitimisha baada ya kauli ambazo amekuwa akizitoa toka Yanga inashinda. Toka Yanga inashinda, kuna kauli ya kama kutokuridhishwa na uwajibikaji wa wachezaji wake kwa ule kocha. Baada ya mechi dhidi ya Tanzania Prison, kocha ni yule yule Ramovic ambaye alisema kwamba timu yake imecheza kwenye intensity inayohitajika kwa dakika zisizozidi 25. Lakini Yanga wameshinda goli 4. Kwa ile inakupa message kwamba sawa Yanga ameshinda, lakini kocha anasema timu yake imecheza kwa intensity inayoridhisha kwa dakika 20 tu. Lakini mwisho wa dakika 90 Yanga wameshinda goli 4. Sasa kwenye Champions League ukifanya hivyo utabugizwa. Yaani uwezekani wewe ucheze mechi kwa dakika 20 kwenye Champions League, sio kwenye Champions League cheza mechi dakika 80. Jisahau dakika 10, unaweza kukuta hata kamba 5 golini kwako. Hiyo ndo level ya Champions League. Lakini level ya ligi yetu, kwa maneno yake huyu huyu kocha ashatuambia kwamba timu yake imecheza kwa intensity inayohitajika ndani ya dakika 24 na Yanga bado wameshinda. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo ligi yetu ina udhaifu mahala. Kwenye mechi dhidi ya Dodoma, Yanga wamecheza kwenye level inayohitajika first half peke yake. Second half Yanga wamesarenda kila kitu kwa Dodoma, lakini Dodoma wameshindwa kutake hiyo advantage na kuadhibu Yanga. Hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo ligi yetu ni dhaifu. Kwenye mechi toka yupo Gamondi, kwenye mechi dhidi ya Ken Gold, Yanga wameicheza ile mechi angalau kwenye level inayohitajika ya kubalance mchezo. Kwenye dakika kama 70 hivi, dakika 15 za mwisho zote Ken Gold wamechukua mchezo. Wameshindwa kuadhibu Yanga. Dakika 15 Yanga hawapo mchezoni, Ken Gold wana umiliki wa mpira lakini hawana cha kufanya. Kuna ile hatari moja tu ya ule mpira ambao ulitembea kwenye chaki ya goli ya Yanga, lakini baada ile hakuna tena. Sasa kwa mazingira kama hayo na timu inashinda hivi, kuna watu wanakuwa wanajisahau, timu si inashinda 4-5, timu hii ipo vizuri. Lakini watu ambao kama kocha Yanga ambaye anafuatilia kwa makini anaona hii timu bado kuna sehemu haijafikia, kuna udhaifu mahala kwenye ngazi fulani ambayo yenye ushindani wa kutosha. Kwenye mazingira kama hayo tunaweza kuadhibiwa. Kuona mimi huyu kocha wa Yanga ile kauli aliyotoa ni kama hitimisho kwamba mimi muda mrefu nawaambia kwamba hatupo kwenye level hii, bado tunashindwa kuzihimili vizuri dakika 90. Sasa kwenye Champions League mmeona tumekwama, lakini kwenye ligi hata tusipokuwa kwenye huo bora tunashinda tena, tunashinda 4-5 sijui 3 easily kabisa, lakini huku ni yani ni level tofauti. Kwa ni kama kuwakumbusha staff wenzake na Yanga wenzake kwamba hii level ni tofauti na ya ligi. Ya ligi unaweza usiwe vizuri na tunashinda, lakini kwenye Champions League haiwezekani. Na moja ya vitu ambavyo anavipigia sana ule kelele ule kocha toka aje ni fitness ya wachezaji wa Yanga. Toka aje hata wakishinda anasema kwamba fitness haipo sawa, fitness haipo sawa. Na kidogo sasa ndo tunaona Yanga kidogo wanaanza kurudi kwenye hali ambayo inahitajika. Na Yanga mwanzo nilipokuambia kwamba issue haikuwa tu dhidi ya Alger ile sare wakatolewa. Yanga walikosea mahesabu yao kwenye hatua ya magroup toka walivyoanza. Kwenye group la Yanga kwenye hizi mechi tatu za mwisho, Yanga ndo ambaye alikuwa na best performance kushinda timu zote. Amekusanya alama 7 kwenye mechi tatu za mwisho. Ameshinda 2, amedraw 1. Alger kwenye mechi tatu za mwisho amedraw 2, ameshinda 1, amekusanya alama 3. Ahli na Al Hilal kafungwa 2, kasare 1, akakusanya alama 1. Mazembe huyo ndo kapigwa 2, kashinda 1, kusanya alama 3. Kwa hiyo kwenye mechi tatu za mwisho ni Yanga ndo ambaye amekusanya alama nyingi kushinda wote. Lakini nini kilichomkwamisha? Kilichomkwamisha ni kuanza hii kampeni vizuri. Kwa hiyo mimi sina shaka yoyote na kauli ambayo ametoa coach, na wala nafikiri watu wasidhani kwamba ule kocha ile kauli kaitoa kama excuse. Ni kama kuwakumbusha watu wa Yanga kwamba hichi kitu nilikuwa nawaambia toka mapema. Kila siku nawaambia kwamba hii timu haipo kwenye level ambayo inahitajika, bado hatujaimarika, na mmeona sasa kwenye hii level ambayo inahitajika jinsi ambavyo tumekwama. Kwa hiyo sio kauli ambayo imetoka toka Yanga anashinda, amekuwa anazungumza kauli za namna hiyo. Kwa hiyo sidhani kama ni excuse na sidhani kama kuna uongo wote ameuongea. Ameongea kitu ambacho ni cha uhalisia, na hata kipindi ambapo anashinda ana doubt juu ya ubora wa kikosi chake.
Pengine kwa Young Africans kutokwenda robo finali ni kana kwamba karata zao walizichanga vibaya kwa kuingiza ingizo jipya la mwalimu, au walifeli wapi Young Africans?
Hey. Unajua kufeli, kwanza kufeli kwenye mpira sio dhambi. Unafeli lakini unaangalia nini ambacho kimekusababisha wewe ufeli. Nafikiri kuna kipindi Yanga walijisahau. Kuna kipindi Yanga walijisahau, na toka huu msimu unaanza ni kama kulikuwa kuna bad attitude kwenye club ya Yanga. Kulikuwa kuna hali fulani ambayo ni mbaya. Ile hali ya kuwa professional ni kama ilishuka, ni kama ilikuwa club, yani kulikuwa kuna hali fulani kama ni club fulani ya mtaani tu. Wachezaji wataenda club, wataenda kukesha, kocha wao wataambatana na wachezaji kwenda kufanya vitu vya namna hiyo, fitness na mazingira kama hayo. Msimu ndo kwanza unaanza, mnafanya vitu kama hivyo, fitness mnakuwa mnaishusha, mnashusha ile standard yenu mloiset. Kwa hiyo Yanga wenyewe walianza kupunguza ule ubora wao wenyewe, walianza wao wenyewe kushusha standard yao ambayo waliiset. Na toka ligi inaanza Yanga wanashinda, lakini unaona hapa kuna kitu hakipo sawa, kuna kitu hakipo sawa. Sasa nafikiri sijui kama viongozi nao walikuwa hawajashtuka ama mimi binafsi yangu nilishtuka. Na nimeona siku hizi mbili ninavyosema hivi juu ya Yanga kuna watu wasema mnabadilika sijui mna nini. Mimi wakati Yanga anaenda kucheza na Singida, Watu wachukue hiyo tarehe siku moja nafikiri kabla ama siku ambayo Yanga anacheza kucheza na Singida, wakaangalia Sports Arena ya hiyo kipindi. Niliongea juu ya madhaifu ya Yanga na nikasema sehemu gani ambayo wameanza kudrop kwamba hawapo kwenye ubora wao na vitu kama hivyo. Lakini kwa kipindi kile nilikuwa sieleweki kwa ajili Yanga walikuwa na 100% ya ushindi kwenye ligi, walikuwa na clean sheet, hawajaruhusu goli lolote kwenye ligi. Kwa hiyo wewe unatuambia vitu vya namna gani? Lakini walivyokuja kupigwa zile mechi mbili na Azam na Tabora, ni kama watu wakashtuka, kumbe kwenye hii timu sasa kuna madudu. Sasa pale ndo viongozi wa Yanga walipokuja kushtuka. Na kuna watu waliwawajibisha. Kama ingekuwa kila kitu kipo sawa, asingewajibishwa mtu. Kama si tupo sawa, tumefungwa tu kimpira, tunyanyuke alafu tuendelee na mapambano. Lakini wakawajibisha baadhi ya watu ni kutokana na kwamba club kuna mwelekeo ambao walipotea, wakafukuza kocha, wakafukuza na fitness coach wao. Wameleta huyu coach mpya na fitness coach mpya ni kutaka kubadilisha, ni kutaka kuokoa season. Walishaona kule ambapo walikuwa wanaelekea ni wrong direction. Sasa wamewaleta hawa wapya ili wawarudishe kwenye right direction. Sasa kutokana na yale yote walikuwa wanayafanya toka mwanzoni mwa season mpaka karibu nusu ya msimu, yale ya hovyo yote haiwezekani yakaja yakaondoka ile clean. Lazima kuna makovu yatakuachia. Moja ya hayo, moja ya kovu ambalo Yanga wameachiwa na maovu ambayo walikuwa wanayafanya karibu nusu ya msimu ni kutolewa kwenye group stage ya Champions League. Wamepoteza. Kuna kipindi Yanga alikuwa na uongozi wa tofauti alama 5 na Simba, wamepoteza. Sasa Simba ndio yupo juu kwa alama 1. Kwa hiyo wanachokiangalia sasa ni kubadilisha mwelekeo wa klabu yao kwamba tushatambua tulikuwa tunapotea na hawa ndio ambao walikuwa wanatufanya tunapotea, tumewatoa, tunaleta nyinyi wengine mje mtuweke kwenye direction sahihi. Kwenye Champions League ndio kushapotea. Kwa hiyo sasa inabidi waangalie FA na Premier League. Lakini huku wengine ndio wameshapoteza. Kwa hiyo kuanza kujiuliza kwamba kwa nini tumetolewa, wapi tulipofeli. Walipofeli ni walipofanya hadi wakashindwa kwenye Champions League ni Yanga wote. Wote, viongozi, wachezaji na mpaka aliyekuwa kocha kipindi kile. Wachezaji walikuwa wanaona poa kwenda kwenye sehemu za starehe na kufanya vitu ambavyo ni vya hovyo. Kocha wao alikuwa na support. Viongozi wao kipindi kile hawakushtuka mapema kuona kwamba hili ni tatizo, wawajibike nalo mapema. Matokeo yake wameliacha mpaka limekuwa sugu, limekuja kuachia hichi kidonda. Kwa hiyo wote wanaingia kwenye makosa. Na hata nikitaja viongozi wa Yanga na sijui kama inawezekana nikosea, sijui ya nini, lakini kiukweli tujiulize majukumu ya viongozi wa timu ni nini? Majukumu ya viongozi wa timu kwanza ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa kizuri kabla ya msimu kuanza. Wape wachezaji wako na kocha wako pre-season nzuri, stahiki zao na kila kitu. Yani fanya zile facilities, sehemu za kutrain, sijui na nini. Yani waweke mazingira yawe proper kabisa wao kujiandaa na nini na kila kitu mpaka ligi ianze. Ikishaanza ligi, wewe sio kwamba ndio kiongozi umeshamaliza kazi yako afu uondoke ama uache tu hawa makocha na wachezaji wafanye vitu vya hovyo wanavyojisikia. Inatakiwa uwe na jicho kwenye ile club yako. Unaona kabisa huyu kocha mbona anatupeleka siku? Mbona wachezaji wameanza kuwa hivi? Kwa hiyo unatakiwa kuimanage, yani kuisimamia ile timu. Yani sio tu kuiandaa. Kiongozi unaiandaa timu yako na unaisimamia kipindi chote cha wakati wa mashindano. Kwa hiyo kama hii timu ilipoteza direction kwa muda mrefu, maana yake ni kwamba viongozi wa Yanga walishindwa kuisimamia hii timu muda mrefu. Waliiona timu yao inapotea. Hizi stories za wachezaji kwenda kulewa na kukesha zilikuwa zinaendelea na ni kocha wao ndio ambaye alikuwa anawaongoza, lakini viongozi wa Yanga wakawa wanaangalia tu mpaka limeharibika kabisa, ndo wamekuja kutake action. Kwa hiyo wanachokifanya hivi sasa ni kubadilisha mwelekeo, lakini kuna muda walikuwa wanaenda kwenye direction ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kimetokea mpaka hivi sasa, waliopo ndani ya Yanga hakuna hata mmoja ambaye mwenye haki ya kumnyoshea kidole mwenzake. Wote walifanya makosa. Kinachotakiwa hivi sasa ni kwamba wote sasa warudi kama pamoja, kwamba kila mtu sasa tuweni serious, kila mtu ajaribu kuwe professional, afanye majukumu yake ipasavyo, then waangalie kitu ambacho wataweza kukiokoa wakiokoe, kitu ambacho kimeshashindikana kama hivyo Champions League ndio kishashindikana tena.
Okay, shukrani sana.
Shukrani.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.